Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Lakini Yanga ishavuka level za kauka nkuvae. Sasa hivi kila mtu tukikwambia taja kikosi cha Yanga huwezi kutaja. Kila mtu nondo, kila mtu anataka kucheza. Kwa ni issue rotation tu. Tuna rotate na mafanikio yanapatikana. Nzengeli, wamemwona Pacome Zizu, wamemwona Konkoni Hafiz, Yanga haina wengine wengi. Gift Fred, swali zuri. Kwanza kuwaona kwenye mechi inabakia kuwa maamuzi ya Master Gamondi. Tuelewane, viongozi hatuwezi kuamua leo sasa Gift aonekane. Anayeamua ni kocha mkuu Master Gamondi. Unajua hapa nitaka nianze kumzungumzia, unajua Gamondi kuna session yake pia ya kumuongelea. Yaani ukimtaja unakumbuka session yake uielezee Gamondi ni nani, katokea wapi, kafanya nini na nini anataka kukifanya zaidi. Yeye ndo anaamua nani acheze. Lakini taarifa za wachezaji kuwepo kwenye kambi sisi tunazitoa. Skudu amesoma Cuba. Ameona Yanga hii padogo sana inaweza kuwa fainali. Passport inaweza ikajaa ile akashindwa kusafiri. Kasoma Cuba. Muda ambako alikuwa anasikilizia goti akaomba na ruksa aende wapi? Kurenew passport yake. Imeshakuwa sawa. Taratibu za passport ujue sio fumba na kufumbua, kuna process kidogo. Ameshakamilisha na inshallah kesho ataingia nchini. Kama ambavyo mlienda kumshuti kinyemela akiondoka. Manake ule sio ushutiji ule. Ule sio ule ushutiji wa hivi ule. Huyo mnayemuona Skudu huyo. Punguzeni zile za huyo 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 na begi lake. Wekeni maiki zenu muojini bana Skudu vipi? Kuvizia vizia vistori huku maana yake mkaapa watu pressure. Bana Skudu ameondoka. Aende wapi? Skudu kafika hapa. Hivi nyewe mshae kufumba macho mkawaza mechi moja Azizi, Pacome, Maxi, Skudu. Mshae kufunga macho mkawaza? Kama bado nyewe wote mmepita kwenye utoto kama mimi. Kuna harufu fulani mtu unakuwa unaipata ukiwa na njaa, alafu jirani akawa anapika pilau. Kuna ile harufu ambayo inapenya kwenye dirisha, kuja kwenye dirisha lako, alafu hamu ya njaa unayoisikia ndiyo hamu ambayo watu wanaisikia kutamani siku moja Gamondi aamue. Sasa hiyo sio mechi, iwe ni nini? Ni uwanja wa raha, aingize watu wote hao. Gift yupo, Gift yupo. Na Gift ni issue tu ya rotation ya uchezaji. Nakwambia anapanga Master Gamondi. Gift ni issue ya rotation tu. Lomalisa akaingia Nickson Kibabage. Ni issue ya rotation. Alianza kucheza Bakari Nondo Mwamnyeto, amepumzika, amekuja Dickson Job pale. Tuna rotate watu lakini ukuta hujaguswa bado. Yaani ile Yanga sasa hivi Gamondi anaweza akaamua siku moja. Engineer chukua 4, Arafati chukua 5 hapo. Na tusishambuliwe. Mnabisha. Watu hawaji, we timu ina Mudathi na Aucho. Huku tena hamna anayefika huko. Kwa hiyo Gift ndio issue ya rotation tu. Yupo na atapata nafasi yake. Kama ambavyo Kibwana pia atapata nafasi yake, hamuulizi. Maka tuna wachezaji wengi. Kibwana pia hamjamuona, anapata nafasi yake. Umesemaje? Nkane si alikuwa achezi? Yes, mmemwona Nkane. Kaingia pale na yeye kaonyesha pale kwamba mimi nimo, msinisahau. Kwa kila mtu atapata nafasi yake na ataonyesha. Sisi hatukukusanya wachezaji kukamilisha idadi. Tulichukua top players sehemu moja. Maana yake akiumia huyu anacheza huyu. Akiumia huyu anacheza huyu. Hiyo ndio level ya Yanga. Jana tumeanza mechi pale Max Nzengeli yuko mbao. Na hamna mtu alirealize mpaka anainuliwa sabu. Hey, kumbe Max hayupo, watu wanashtuka. Tulianza mechi bila Max jana. Maana mlikalili Yanga ni Max. Yanga sio kikosi cha Kauka Nkuvae. Shavuka level za Kauka Nkuvae. Ukikaa tu tabiri kikosi cha Yanga, wewe unakaa hivi. Kuna timu ziko hivyo, mjafuatilia nyinyi. Yaani ukiambiwa taja lineup ya hiyo timu wewe upate shida. Huyu cheza mstari kati moja, mbili huyu, tatu huyu. Yaani unaijua timu yao. Na hii ndiyo inashindilia tulivyowaambia, kama mtu anataka kuibomoa Yanga, waambieni na hao matajiri wenu hao.
Kama kuna tajiri lengo lake ni kuibomoa Yanga, aje amsajili Engineer Hersi. Si mmeanza kushirikiana na Waarabu siku hizi? Waarabu kuna yao yao huku mnaanza kupiga simu. Mchukua mahela lakini bado tunaona bado wameinuka tena hawa watu. Sasa kawaambieni hao Waarabu, Yanga ni waje wamsajili injinia. Akibaki injinia, kinatoka chuma kinaingia chuma, tatoka chuma kinaingia chuma. Na tuliwaambia wanachama hatuachi hela, kwa sababu tuna watu ambao wanajua kufanya scouting nzuri. Tengeneza mtu kaja na bilioni zake pale 2-3, chukua mtu leta chuma kinakaa pale. Kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans anaisubiri kwa hamu. Tushafanya vizuri kwenye CAF Confederation Cup msimu uliopita. Kombe la shirikisho tulikwenda hatua makundi, tukafanya vizuri pale, tukaenda hatua robo finali, tukaenda nusu finali na mua kuja tukaiona mpaka hatua ya finali. Sasa tumekuja kwenye Champions League na tulishakuwa wazi kwenu mapema kabisa kwamba lengo namba moja la Young Africans msimu huu kwenye michuano ya kimataifa ni kuipata hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuuziwa ticket fake pale uwanjani. Na sisi kama club tuna play part yetu. Part ya club ni ipi? Part ya club ni kujenga uelewa kwa mashabiki wetu wanaokuja uwanjani, kufahamu namba moja, bei za ticket, namba mbili, kufahamu vituo ambavyo ticket zitapatikana. Sisi club tuna play part yetu na taasisi nyingine ambayo tunashirikiana kwenye hili jambo na zenyewe pia zina play part yao. Mwanachama unaponunua tiketi mapema, maana yake klabu imekusaidia wewe usipigwe siku ya mchezo. That's number one. Unapoenda kununua tiketi kwenye vituo sahihi ambavyo tumevitangaza kwenye peji zetu, moja, unachangia pato la klabu yako; namba mbili, haupigwi. Taasisi nyingine sasa, vyombo vya ulinzi na usalama, wenzetu wa NCAD, na wao wana play part yao. Pati zao ni zipi? Kuhakikisha kwanza siku ya mchezo pale uwanjani, watu wote ambao wanafanya hivi vitendo vya kipuuzi wanakamatwa, kwa sababu hawauzii chumbani, wanauzia hadharani. Wanaolalamika ni wengi, maana yake watu wako wengi pia pale. Tumeshafanya vikao vingi na wenzetu wa NCAD na wenzetu wa ulinzi na usalama, kwa maana ya jeshi la polisi, na niwaambie mashabiki wa Young Africans, tukirudi kwenye mstari tutapunguza hili jambo, na mstari wenyewe ni kufata kile ambacho klabu inakuelekeza kufanya. Nunua ticket kwenye vituo tulivyovitangaza. Unajua, unapoenda uwanjani mwenyewe tu, yani akili iwe na sense. Ndio maana hata watu wanaopigwa Kariakoo mara nyingi, kama kuna akili inakwambia hapo unapigwa, alafu unakosa kuiamini hiyo akili yako, chunguza vizuri. Yaani kuna akili inakwambia wewe unapigwa, lakini kuna akili inakufanya uone kwamba sio kweli. Unafika uwanjani, mtu tu kwa mchongo mchongo anakuja mbele yako, tiketi hii hapa hii. Yaani kuna kitu kinagonga kichwani kwamba huyu wa mchongo huyu. Lakini kwa sababu ya ile excitement ya kutaka kuona mechi, wewe unavagaa. Tiketi la mwaka juzi huko, mtu anakuuzia pale. Kwa hiyo turudi kwenye mstari. Yaani kudhibiti kwa namba moja ni sisi mashabiki kuto kununua tiketi pale kwa watu wa mchongo. Yaani hii shida iko pale. Hauwezi kununua tiketi leo Jangwani pale, hiyo tiketi ikawa fake ushindwe kuingia uwanjani. Haiwezekani, haipo. Tiketi zote za mchongo watu wanauziwa pale nje. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kujibu swali lako, tuwaombe sana wanachama na mashabiki wetu kununua tiketi kwenye vituo, lakini pia kununua tiketi mapema kuja uwanjani. Swali la